Msemaji wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo, pengine mashindano haya ya Safari Lager Cup yamemalizika na Yanga wamechukua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Pengine wewe nini kauli yako kuhusiana na mashindano haya kwanza?
Ya kusema kweli, Safari Lager wamekuja na wazo zuri, kwa sababu ukiangalia wazo walilokuja nalo linahusisha vijana kuanzia miaka 18 mpaka 24 hapo katikati. Maanake ni kwamba wanaendelea kuendeleza vipaji, wanaendelea kuonyesha vipaji ambavyo havijaonekana katika sehemu yoyote. Kwa hiyo ni wazo zuri, na ndio maana unaona TFF pia wazo hili lilipokuja tuliliunga mkono na tukashirikiana na Safari Lager kuanzia hatua ya awali mpaka kufika leo wakati ambako fainali imechezwa ya Safari Lager Champions 2025. Kwa hiyo ni waombe na wadau wengine ambao wana idea kama hizi tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba vipaji ambao vipo katika maeneo mbalimbali tunaweza kuvionyesha na hatimaye tunaweza kuviendeleza zaidi kutokea hapo ambako wamefika.
Na tukiachana na hii ya Safari Lager, pengine hamasa ipoje kuelekea michuano ya CHAN hasa kwa Watanzania waliopo Tanzania nzima pamoja na Dar es Salaam?
Ya kusema kweli Watanzania wanahamasika sasa hivi ukizungumza na Mtanzania yoyote ukimwambia tarehe 2 anakutajia kwamba tarehe 2 kuna kitu gani. Hiyo maana yake ni kwamba kazi inafanyika, na hii ndio ilikuwa nia yetu ya kuweza kuwafikia watu ili kujua kwamba nini ambacho kinatokea hiyo tarehe 2, lakini kikubwa ni uzalendo kwa nchi yetu, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba Tanzania tumepata nafasi ya ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia vile vile timu yetu ya taifa imepata nafasi ya kufungua mchezo muhimu kabisa ambao utakuwa ni dira ya kuonyesha wapi ambako tunakwenda. Kwa hiyo mashabiki kokote pale walipo wafahamu kwamba timu yao inawategemea kwa sababu wao ni sehemu ya timu hiyo, na ndio maana sisi tunaingia mtaani kuwasogezea karibu zaidi timu yao pale ambako wapo. Yote ni kwa sababu timu hii ni ya kila mmoja, kwa hiyo ni lazima tushirikiane katika kila sehemu. Kwa hiyo niwaombe tarehe 2 ya mwezi wa 8 tukutane kwa Mkapa kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Mchezo ni saa 2 za usiku, kiingilio ni shilingi 2000, 5000 na shilingi 10,000.
Na pengine hiyo maandalizi ya timu sasa yakoje pamoja na timu wageni ambapo pengine lini zinaanza kuwasili?
Kwa timu nyingine kuna timu tayari zimeshaanza kuwasili. Kwa timu yetu ya taifa kesho Jumapili na mchezo wa mwisho kule Karatu inacheza dhidi ya Senegal, na baada ya hapo Jumatatu wanakuja Dar es Salaam na wanaingia kwenye hoteli ya CHAN moja kwa moja kuendelea na maandalizi katika sehemu iliyobaki kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso.
Shukrani sana.
Shukrani.
Shukrani Mkushi.